Mkutano wetu wa leo unaweza kuingia kwenye historia kuwa mkutano mfupi zaidi kuwahi kutokea, kwa sababu maelekezo yake yote yako hapa. Hii karatasi unayoiona hapa ndio imebeba maelekezo ya mkutano wote ambao tunakwenda kuufanya. Namba moja, najua shauku ya wanachama, mashabiki na wapenzi wa Young Africans, cha kwanza kabisa ni kupata update ya timu yao, hali ya timu ilivyo, lakini pia taarifa mbalimbali kuhusu hali ya majeruhi ambao tuliwatangaza wiki iliyopita. Kikosi chetu kimekuwa kikiendelea na mazoezi wiki yote iliyomalizika, na leo tutakuwa na session nyingine pale Avic Town jioni majira ya saa 11, ikiwa ni maandalizi kuelekea mchezo wetu Jumamosi dhidi ya Mamelodi Sundowns. Habari njema ni kwamba shirikisho la mpira wa miguu hapa Tanzania TFF wameruhusu baadhi ya wachezaji wetu ambao walikuwa kwenye kempu ya national team kurejea mapema kwa ajili ya kuanza maandalizi kuelekea mchezo wa Mamelodi. Hivyo wachezaji wetu Mudathir Yahaya Mtambo Mabao, mchezaji Ibrahim Bacca na Clement Mzize tayari wako Tanzania, tayari wako Avic Town kwa ajili ya kuanza mazoezi kuelekea mchezo wa Jumamosi dhidi ya Mamelodi Sundowns. Jambo la pili ni kuhusu majeruhi. Tulitoa update ya wachezaji wetu wiki iliyomalizika na leo nawapa mwendelezo wa hiyo taarifa ili wanachama waweze kufahamu. Zawadi Mauya tayari ameshaanza mazoezi na kikosi, 100% yuko fit na yuko tayari kwa ajili ya kazi. Kibwana Shomari yuko asilimia 60 ya utimamu wake, yeye bado hajaanza mazoezi ya pamoja na timu. Daktari wa mpira Khalid Aucho 80% kwa maana ya asilimia 80 yuko tayari kwa kazi kubwa ya siku ya Jumamosi. Yao Kouassi Attohoula bado imesalia kuwa 50 kwa 50. Jeraha lake alopata ni jeraha la hamstring baada ya vipimo kufanyika, kwa hiyo iko 50 kwa 50 possibility za kucheza au kutokucheza.
Mitatu ya nguvu ya Rais Samia. Ya Rais Samia.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee.